Mwanamke anayeamini mambo haya matano kwa mwanaume ni mjinga. Ni muhimu sana kujua kwamba ikiwa mwanamke anaamini mambo haya matano kwa mwanaume, anatakiwa au tunatakiwa kumuita ni mjinga, kwa sababu ni mambo matano ambayo hutakiwi kumwamini mwanaume, kwa maana sisi wanaume tunajijua, tuna tabia zetu. Kwa hiyo kama mwanamke anaamini mambo haya matano kwa mwanaume, basi tunaweza kusema kwamba ni mpumbavu na pia ni mjinga. Jambo la kwanza, mwanamke anaamini kwamba mwanaume hawezi kuchepuka. Ikiwa mwanamke anaamini kwamba mwanaume hawezi kuchepuka katika ndoa yake, fahamu kabisa kwamba huyo mwanamke ni mpumbavu na ni mjinga. Na pia jambo la pili, mwanamke anaamini kwamba mwanaume hawezi kuwa na mwanamke mwingine pale anapooa. Tuachane na Waislamu, yaani ni kwamba yeye anaamini kwamba mwanaume hawezi kuwa na nyumba ndogo. Huyo mwanamke ni mpumbavu na pia ni mjinga. Na pia mwanamke anayeamini mwanaume hawezi kuzaa mtoto au watoto nje ya ndoa. Ikiwa kuna mwanamke anayeamini hili jambo kwamba mwanaume hawezi kuzaa watoto nje ya ndoa au mtoto nje ya ndoa, tunatakiwa kusema ni mpumbavu na ni mjinga. Na pia mwanamke anayeamini kwamba mwanaume hawezi kuhudumia nyumba ndogo kuliko mke wake, huyu mwanamke ni mpumbavu na ni mjinga. Yaani mwanamke yeye anaamini kwamba mwanaume pesa zote ni rahisi kumpa mwanamke pasipo kumpa hawara. Fahamu kabisa kwamba huyu mwanamke ni mpumbavu na ni mjinga. Na pia mwanamke anayeamini mwanaume hawezi kuchepuka na rafiki yake, huyu ni mwanamke ambaye ni mpumbavu na ni mjinga wa kutupwa, kwa sababu haya mambo yanaweza katokea katika ndoa au katika mahusiano. Kwa hiyo kama mwanamke anaamini haya mambo ambayo nimeweza kuyataja, nitakiwa au unatakiwa kujisemea kama unayaamini, unatakiwa kujisemea kwamba wewe ni mpumbavu na ni mjinga. Lakini kama unahitaji ushauri au video za kufanya faragha, unaweza kunicheki WhatsApp kwenda namba 0713728736, na kama upo nje ya Tanzania anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.